Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Hii ni TV yako ambayo inakuwa inakupatia habari kemkemu, habari za kijamii, za kisiasa na mambo mengine kaza wa kaza na matukio mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, kwa leo tuliweza kutembelea katika eneo la Mwemezi ya tatu ambako kunapatikana plage ya Mwemezi ambako tuliweza kuhojiana naye mkuu kiongozi, baadhi ya wakuu viongozi, naye ni mkuu kiongozi makamo wa wapeshere, wale ambao wanajishughulisha na kazi ya uvuvi ama wavuvi ambao wanakuwa wanavua mikebuka. Unajua mkebuka bwana ni samaki ambaye anapendwa sana na ni samaki ambaye anaonekana katika Lake Tanganyika. Lake Tanganyika na ndiko ambako tuko katika eneo la Mwemezi ambako tulitembelea wapeshere ambao kuangalia namna gani kazi ambayo wanakuwa wanaifanya. So, unajua tena kila mtu anakuwa na kazi yake ambayo anaifanya. Kwa hiyo tuliona tuje tuwatembelee kujua ni changamoto zipi ambao wanakuwa wanapitia nazo, na kazi ambayo wanakuwa wanaifanya kweli kweli inawapa kipato na mambo kaza wa kaza. Na imani utakwenda kujisikilia mwenyewe na kujionea mambo kaza wa kaza ambao wanakuwa wanaifanya hapa katika eneo la Mwemezi ya tatu ambao kunapatikana plage. Mimi ni Safari Almas, nyuma kamera ni Abubakar Saidi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa jina naitwa David Murula Bikogoro.
Huko kama nani kwenye plage hii?
Mimi niko DCD wa plage ya Filemaya ya Mikeke.
Ndio, asante sana. Wewe kama Desuivi, unaweza ambia watazamaji wetu ni kazi gani ambayo inakuwa inafanyika hapa?
Bo, hapa tunatumika zaidi kazi ya mikeke hapa, na hii kazi ya mikeke ambayo tunatumika hapa, tunaendaka mumai. Wakati tunaenda mumai, bapeshere wanaenda, tunauza essence. Ile essence tunauzaka, tunauza sa vile 20 litre, 15 litre, banaenda mumai. Kama Mungu anasaidia ile essence inarudiaka, na kama Mungu hakupenda na hakuna kitu kenye tunapataka. Lakini zaidi tunazoea fanyikiwa juu haingi ilikuwa tunafanyikiwaka kama tulishaka viacha.
Na ukiangalia hapa kunakuwa watu mbalimbali, wamoja wanashona, wengine wanakuwa kwa kazi zingine za kuzingua makira. Wote hao ndo wavuvi ama kuna ambao wanafanya tu hizo kazi?
Bo, sawa sawa bwana mtangazaji, kuna wale wavuvi kwanza wavuvi wanazingua mafile, wapeshere wakishaenda mumai, kila mu unité de pêche wanaendaka watu ine ama tano, na hao watu ine ama tano wenyewe wanaendaka mumai, wakisharudia mumai kuna kuwaka wale wengine wenyewe wanabakiaka kumchanga, wenyewe wanawasaidiaka makazi au wademaere, maanake wanawaita wademaere wa kutoka kunyumba wa kuyasaidiana, hata na wapeshere wenyewe nao walibakia mkazi na walibakia mchanga nchi kavu, wanasaidianaka wote pamoja juu nao waangalie kama nao wataweza pata ku faida nao kidogo, juu sirtu wale wenyewe wanazingua kama file wale wademaere, naye hawezi gusa kufile na kwetoka na apate quelque chose.
Na nikiangalia wakati wale ambao wanakuwa wanazingua mafile, kuna mmoja ambao niliwaona wanakuwa wanatoa mikeke tena mule mafile. Ile mikebuka ambao wanakuwa wanatoa, wale wapeshere wanaiacha kwa kusudi kwa ajili yao ama inakuwa ni kusahau tu?
Hapana, hiyo mikeke wanaiachaka juu ya wale watu wenyewe walilala kumchanga, nao waweze kufaidika, nao wapate kidogo nao ya kuwasaidia juu ya wale wengine wenyewe walilala kumchanga, nao wanaweza nao wako na bezo nao wakupata nao rasio wenyewe wataweka kunyumba juu wa responsable wa mingi nao wanashukaka juu ya kuyazingua, na hata wale wenyewe walilala kumchanga nao wapate nao profit nao kidogo yenyewe watatumia kwa hiyo kazi.
Na sasa kwa upande wa peshere, inakuwa namna gani? Kila mtumbu inakuwa na wapeshere wake ambao inawaandika kwenye buku ama inakuwa tu leo nitaenda na huyu na huyu, kesho naenda na mwingine na mwingine?
Mbo tunafanyaka hivi, so nasikia kama tunakuwaka na grupu ya watu sita ama tano. Hiyo grupu ya watu sita ama tano, watatu wanaweza enda leo, wawili wanaenda pamoja na dereva kapiteni, ndio wanaenda watatu ama wanne. Sasa kuna kuwaka na wale wengine wenyewe wanabakiaka kumchanga wa wengine wawili. Sasa wanaendaka kwa wanagombolana, kila mtu anamaliza 2 jours. Après hiyo 2 jours Mwingine naye bengine nabo banaingia vile vile, maanake wanafanyaka yenye inaitwa rotation.
Na labda ukiangalia vile vile kunakuwa na wamama ambao wanakuwa nakia hapa kwa ajili ya kurangua. Wale wanakuwa wanarangua kutoka kwa wapeshere ama wanarangua kwa watu wengine tu, ama kunakuwa waafilia ambao wanakuwa wanajiafilia kumai mitumbu ya file maya kwa ajili ya kununua mikeke, ama ni kila mtu anaweza akajisikia tu anakuja nunua mikeke.
Mbo tuko na mabitengo sasa vile unasema, so unaona unité de pêche sasa vile yenye tunaikalia hapo. Hii ni yangu, hii tunaikalia hapo hivi. Tukishakuwa tunaikala sasa vile tuko humu, mbo kuna kuwaka mère boss mwenye anauziaka ile mtumbo. Sasa naye iko na wale watu wake wa pembeni, nao wenyewe nao anakamata nao contrat nao wenyewe wanakuwaka wako wanamuuzia. Maana yake sasa vile wapeshere wanaleta mboga, mie patron mimi namaliza supervise nao mimi namsukumia kule, kisha anaanza uzisha, anauzisha sasa wale wengine wa mama. Sasa wale wa mama nao wako na yao kamati, nao wanafanyaka nao hiyo kamati yao. Sasa ndio yenye inaruhusu kila mwanamemba wa kuingia humo anajiadere na bufranga kidogo, kisha ndio banamjua kama ni mwanamemba wa mchuruzi wa kukuwa anauzisha mboga, ndio anakubaliwa na hiyo kamati ya wanawake.
Na ukiangalia kuna muda mikeke inakuwa inakufa mingi, unakuta inakufa mingi. Akuja fikia siku moja mikeke kuweza kwenda na file, yani uzito wa mikeke wenda labda unakata file unaenda nayo, haijafikia.
Ndio hiyo tunakuwaka na hiyo magumu sana. Hiyo magumu inakuwaka surtout wakati mikeke zinapenda kuingia mafile, zikiingia zaidi zinazamishaka mafile, zinazama, zinashuka kabisa mpaka kumchanga. Hiyo kiombo ndio tunazoea ipata kabisa, lakini inakuwaka ni kiombo yenyewe inakuwaka periodique, ndio kisibu inakuwaka, na inaweza kuwa haiende hivyo na mikeke, lakini tuko na zingine mashida nazo, waamuzi nao wanatusumbua zaidi, na waamuzi kutusumbua kutuibaiba, na tunabeba malalamiko yetu ku serikali, na serikali nayo haitatufanyizia hata hiyo jukumu ya kutufanyizia security ama ya kutafuta hao waamuzi mumai. Waamuzi surtout ndio wanatusumbuaka kuiba sana. Wakishaingia mumai wanaibaka hata filet tatu, ine, mbili wanabeba kabisa.
Sasa wanakuwa wanaiba, wakikuta file wanaipakiza wenyewe ama wanakuwa wanaiba ile saa mjatega makira.
Bo, so unaona filet inaweza kula hata plus de filet inaweza kamata hata longueur hata ma 300 metres à 400 metres. Ikisha kamata hiyo longueur ya hivyo inaendaka kila filet kila mtumbu mnaingiaka filet ine ama tano. Zikishaingia hivyo sasa unahesabia ile 300 metres, 300 metres fois 4 deja unapata kama 1200 à 1400, 1200,
Zaidi ya kilomita moja
ya 1200, 1200 metres, 1200 kilo, 1200 metres, kilomètre moja na mètre ma na 200 metres.
metre. 200 ndio. Na ukiangalia vile vile kunakuwa wakati mbili, kuna muda mikebuka inakuwa inakufa sana na kuna wakati mwingine mikebuka inakuwa haikufi sana. Ule wakati ambao mkebuka inakuwa haikufi sana, kunaonekana bei inakuwa nyingi sana, na wakati mikebuka inakuwa inakufa sana, bei inashuka. Kwa hiyo periode mbili, wapi ambako mnakuwaga napata faida sana? Wakati mikebuka haikufi na inapanda bei, na wakati mikebuka inakufa mingi na inashuka bei.
Bo, kama inakufa umwe ikufe tu, ile wakati haikufe inapandaka bei ni kweli, lakini na ile mapato nayo haitaonekana. Lakini ikikufa ya mingi kila mtu anakuwa iko anapata selo na gisi Mungu alimubarikia. Umwe inakufa pahali ikosekana.
Na tukiangalia hapa file maya ambazo ziko hapa ni file maya hizi za bleu, ila wakati mwingine kulikuwa zile file maya ambazo zilikuwa za mbele hivi, zilikuwa file maya ndogo ndogo hivi, ila sizioni ziliweza kupigwa marufuku kwa namna gani?
Hizo filet ndo walikuwa wanaita filet kamshipi, ni filet ya kamshipi ya zamani 2011 2012. Serikali ilipigaka hizo marufuku ikazikimbiza. Kwa hiyo ndio bakaturuhusu sasa kununua hizi. Hii yenyewe unaona hapa, hii wanaita filet brousse.
Yeah.
Manake hii ni filet brousse, hii kisi unaiona hapa hivi. Hii ni filet yenye inaruhusiwa na serikali.
Sasa hii yayo inakuwaka, maanake hayo haiko kama shipi. Hii iko tu sawa vile nguo hii. Unaona? Sasa hii kwa hiyo serikali ikakubali hii model, na hii model ndio tunatumikisha sasa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaharibisha mazingira hiyo. Ndio wakaona umwe baipige marufuku itoke. Maana mtu mwenye anaweza onekana mwenye nayo hapa kwenye za Baraka hapa anaweza fungiwa hapa.
Na labda nyamunyamu nayo inakuwa inakufa hivi.
Hii nyamunyamu nyamunyamu haizo yake ingie. Nyamunyamu haingie. Maana yake anaingia ile mkeke ya vidole tatu juu hii vile ukiona hii macho hivi ni vidole tatu hivi yenyewe unaona hapa. Unaona? Hii vidole tatu maana yake mkeke yenyewe ikomala haiwezi ingia huko.
Na labda kwa upande wa wakati mnakuwa mnatega ile makira, mnakuwa mnatia vitu kama vile vyambo ambavyo vinapelekea zile ile mikeke kuja, ama inakuwa ni kubahatisha tu?
Ndipo hakuna vyambo vyenye tunatiaka. Gharama tu tunafanya ni ile essence tu. Hakuna vyambo, ni kutia tu mumai après 2 heures du temps, 3 heures du temps, selon na gisi mwezi ikwe naenda. Ndio wanatoaka sasa hii ndio wanakamata, ndio bana bapeshere banaanza kokota na banaanza demaye ile mikeke yenyewe walipata.
Hivi wapesheri wanakuwa wanajua sehemu hii ndo kunapitaga mikeke na sehemu hii ndo hakupitagi juu Tanganyika ni kubwa. Wanakuwa na kipimo gani ambao wanatumikisha kujua hapa kabisa ndo kunapitaga mikeke, tunaweza tukaanzia hapa hivi?
Mbo ile wakati unasema kama ikikufa mingi, kama iko inakufa mingi, kuna kwa kama yenyewe mikeke na zoea kama. Unasikia? Huko mai yenyewe unaweza enda sasa, swate wanakuambia kule nyuma ya ile rasi ya mizimu unaenda kule. Swate wanakuambia humu mkatikati humu unaweza pata juu mikeke nayo inakuwa nafasi yenyewe nazoea.
Asante sana. Na labda ukiachana na kuporwa ambao unasema ni changamoto ambayo mnaipitia, kuporwa mafilima haya, hakuna labda changamoto nyingine ambayo mnakumbana nayo sasa kwa upande wa mataksi, wenda labda amlipagi mataksi?
Bo apre hiyo haiko tu kupora tu mafile ndio tunaporoka, hata mimi na mamashini nazo wanatuporaka wanatuibaka. Mataksi tunalipa kabisa.
Ndio.
Mataksi ku ngambo ya leta tunalipa yenye inaitwa permis de pêche. Tunailipaka hiyo. Tunalipa kitansi ya mtumbu ku ngambo ya maritime. Tunalipa mataksi za mingi mingi na madokuma za mafile na makontrole ya mamashine ya vile, maana tunalipa taksi za leta kama vile zinahusika tuzilipiwe.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.